Karibu mtazamaji katika makala inayoangazia ushiriki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba kwa mwaka huu 2022. Ninayekuletea makala haya ni mimi Silvano Kaera. Karibu. Katika maonyesho haya ya Sabasaba, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikishiriki kuonyesha ubunifu na miradi yake pamoja na machapisho mbalimbali, ambapo kwa mwaka huu maonyesho yamesindikizwa na kauli mbiu inayosema Tanzania ni mahala sahihi pa biashara na uwekezaji. Je, ushiriki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maonyesho haya una tafsiri gani? Profesa William Anangisye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hapa anaeleza.
Maonyesho haya ni fursa kwetu sisi kuonyesha yale ambayo yamefanywa na wanafunzi wetu, yamefanywa na walimu wetu, au yamefanywa na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa Watanzania, kwamba haya ndio tunafanya yanayotokana na uwekezaji wetu katika akili, katika masuala mbalimbali ambayo yanatolewa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunao vijana ambao wamebobea katika maeneo ambao wamesomea, ambao waweza wakasaidia kwa wale wawekezaji ambao watakubali kuja kufanya kazi hapa kwa Tanzania.
Kwa kuzingatia malengo ya maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba kuendelea kuhamasisha biashara na uwekezaji nchini, hivyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia washiriki wake wamekuja na miradi inayojikita katika lugha za kimataifa ikiwemo Kichina pamoja na miradi mingine kama vile kuzalisha chakula cha samaki.
Katika Sabasaba hii sisi tumekuja kwa ajili ya kueleza kwamba kuna fursa ya lugha ya Kichina ambayo inatolewa pale UDSM katika upande wa Confucius, iko nyuma ya library mpya kwa wale watu ambao hawaifahamu. Kwa sababu tunaona kwamba tukiangalia slogan ya sasa hivi anasema kwamba Tanzania mali sahihi kwa uwekezaji, lakini kwa upande wa Chinese kwa ajili ya ku double opportunities. Tunaona kwamba kwa sasa hivi makampuni mengi ya Kichina yamekuja Tanzania kwa ajili ya kuwekeza, na hiyo ni fursa kwa watu wa Tanzania. Lakini sasa katika fursa hii inakuhitaji mtu kuweza kujua lugha, na mahali sahihi pa kujifunza lugha ni Confucius. Unajua ziko sehemu nyingi wanafundisha Kichina, lakini mahali sahihi ni pale, kwa sababu sisi ukimaliza kujifunza pia unaweza tukaconnect moja kwa moja na kazi, kwa sababu wako wengi ambao wanatafuta watu na wanakuja UDSM. Kwa hiyo ukisoma mahali pale unakuwa kuna details zako, ni rahisi kuweza kujifanya uweze kupata kazi.
Kwenye maonyesho ya 46 ya Sabasaba, katika maadhimisho haya tumekuja na products. Kwanza kampuni yetu inajihusisha kwa pia kutoa consultation services kwa wakulima wa samaki. Kwa hiyo tuna advocate namna bora za ufugaji wa samaki ambao utamletea tija mkulima. Lakini hapa Sabasaba product tuliokuja nayo, tumekuja na Black Soldier Fly Larva, ambao Black Soldier Fly Larva wanaenda kutupatia alternative protein ingredients ambayo itatumika kutengenezea vyakula vya samaki. Ni alternative ni kwa sababu itaenda kupunguza gharama za uzalishaji, gharama za ufugaji wa samaki kwa mkulima, kwa sababu sasa hivi vyakula vilivyopo ni vinakuwa ni gharama na pia upatikanaji wake ni mgumu. Kwa kuja na hii mbadala wa funza ni ambao ni tunasema sustainable, pia ni eco friendly na pia ni affordable. Mkulima ataenda ku afford kwa sababu bei yake ni ya chini, na pia ni wana high protein nutrients ambao zitaenda kufanya kuwa chakula bora, kutengeneza chakula bora cha samaki, kusababisha samaki kukua kwa haraka na mkulima kupata tija.
Nimeweza kuja na product inayoitwa Chicken Yeast Meal au chakula cha kuku aina ya protini ambacho nimeweza kukitengeneza kama mbadala wa dagaa na soya. Kwa nini mbadala wa dagaa na soya? Kwa sababu biashara ya kuku ni biashara ambayo inakuwa kwa kasi sasa hivi. Up to Watanzania milioni 7 wameweza kuopt katika biashara kwa ajili ya kuendeleza kipato chao cha kila siku. Product hii ambayo inaitwa Chicken Yeast Meal nimeweza kuitengeneza kwa kutumia uchafu unaotokana na zoezi zima la kutengeneza vilevi, especially lager kama Balimi Lager, Kilimanjaro Premium Lager. Pia nimeweza kuifanyia study kwa ndani ya siku 8 Kuona kwamba ni kwa kiasi gani kuku basi ambaye atakula product hii katika ratio ya 15%, 25% mpaka 50% anaweza akafanana na kuku ambaye ameshazoea kula dagaa na soya. Na majibu niliyopata ni kwamba kuku ambaye atakula product hii katika hizo ratio tatu na yule ambaye atakula dagaa hawana utofauti katika ukuaji wake.
Kuja na technology ambayo inaitwa Smart Farm Watering System. Teknolojia hii inamsaidia mkulima kumwagilia hata kama hayuko shambani kwake. Kuna changamoto baadhi tuliziangalia tukaja na hii teknolojia. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni demand ya mboga mboga ilikuwa ni kubwa kuliko supply yake. Kwa hiyo tukawaza namna ya kulisolve hilo tatizo, lakini pia demand ya, I mean supply ya hivyo vitu pia ilikuwa ni ndogo, hivyo hivyo vichache. Mfumo unafanya kazi kama ambavyo tutaonyesha hapa, lakini kuna vitu vya muhimu ambavyo unavihitaji ili mfumo ufanye kazi. Kitu cha kwanza ni maji ya uhakika kutokea kwenye source yoyote ile, labda kisima, mto au DAWASCO ni sawa, lakini pia umeme wa uhakika, unaweza kutumia wa TANESCO, unaweza kutumia wa solar au unaweza kuwa na betri alafu na recharge ni sawa. Lakini kitu cha muhimu ni system yetu ambayo iko hapo. Kwa ukiwa na hivyo vitu basi unaweza uka operate huu mfumo na mambo yakawa ni mazuri, tukaongeza scale ya production kwenye small scale agriculture.
Masuala ya afya ya akili na sheria yamekuwa na umuhimu mkubwa katika biashara na uwekezaji, na ndio maana ushiriki wao umekuwa sehemu muhimu katika maonyesho haya.
Tupo hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba, tumekuja na vitu mbalimbali kwa ajili ya watu watakaokuja kututazama. Tumekuja na sera yetu hii hapa. Hii ni sera ambayo inatuongoza katika utendaji kazi wetu. Hii ni framework ambayo inatuguide tufanye nini, tufanye na kina nani. Tumekuja na vyanzo mbalimbali vya kupima afya ya akili. Ya kwanza kabisa ni ya kupima msongo wa mawazo, inaitwa stress assessment form. Kwa hiyo kwa kupitia hii fomu utajipima msongo wa mawazo na utapata kujijua, na tunajua tunakusaidia wewe katika area hipi hasa. Lakini pia tumekuja na dodoso lingine hapa ambalo linapima vitu vitatu kwa wakati mmoja, ambayo ni wasiwasi, msongo wa mawazo na sonona. Kwa hiyo kupitia dodoso hili utapata kujipima afya yako ya akili katika vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Kubwa tulichokuja kufanya Sabasaba msimu huu ni kutoa huduma ya kisheria kwa wote wanaohitaji na kuja kutangaza kwamba chuo kikuu tunatoa msaada wa kisheria bure kabisa, hakuna gharama yoyote. Kwa hiyo wote ambao wanahitaji msaada wa kisheria wanakaribishwa chuo kikuu, kitivo cha sheria, department ya msaada wa kisheria.
Katika maonyesho haya sisi kama Biko tumejipanga kukutana na wadau wetu. Kwa tunataka wadau wajue kuwa tupo na tuweze kushirikiana nao katika kuleta maendeleo katika jamii yetu. Kwenye miradi mbalimbali wanaweza kufika tupate kupeana ushauri jinsi ya kuendelea kurun miradi yetu.
Naona maonyesho ni mazuri na watu wengi wamejipanga, na sisi kama chuo kikuu pia tumejipanga. Sana sana tumekuja na vitabu kwa ajili ya kuonyesha mbalimbali, na tuna vitabu pia vya ujasiriamali ambavyo mtu anaweza akaja pia akichukua vitamsaidia kwenye kazi zake za ujasiriamali.
Tuko hapa katika maonyesho yetu ya 46 tukijaribu kukutanisha chuo na wahitimu wake. Lengo kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunapata taarifa sahihi za wahitimu wetu, wako wapi, wanafanya nini, na kama wako tayari kukisaidia chuo basi watafika hapa, watajisajili kwenye poto. Mbali na kwamba ya kujisajili, wanaweza wakakutana na wenzao ambao wako hapa, wakasalimiana, wakabadilishana mawili matatu. Na kikubwa na cha pekee zaidi tumekuja na pini. Kwa hiyo kama wewe ni mhitimu wetu au ni mfanyakazi wetu ambao ulishawahi kufanya kazi hapa, utafika kwenye ubao wetu, utatuchomekea pini ni mwaka gani umemaliza chuo au ni koleji gani umemaliza.
Okay. Kwa majina anaitwa Mr. Stakiwili Zuberi King, natokea idara ya chemistry, ndaki ya sayansi asilia na tumizi. Sasa leo sisi tumekuja na vifaa ambavyo vinatumika katika maabara za kemia, fizikia na biolojia. Tunajua nchi yetu inafanya jitihada nyingi kwa ajili ya kukuza elimu ya sayansi, lakini changamoto zinazotokea ni kwamba vifaa vinavyotumika katika maabara inakuwa ni changamoto, kwa sababu vingi vinatoka nje ya nchi na vingi vinakuwa vina ubora hafifu Wakati bei yake ni juu. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikaona kama jukumu lake mojawapo ni kutoa huduma kwa jamii, ikaamua kuisaidia serikali kutengeneza vifaa hivi.
Pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kugundua fursa zilizopo nchini Tanzania kwa kutengeneza vifaa vya kiteknolojia katika sekta tofauti kama vile sekta ya madini na kilimo cha kisasa, kitu ambacho kimekuwa kivutio katika maonyesho haya.
Mwaka huu maonyesho ya 46 ya Sabasaba tumewaletea kiberenge kinachotumia umeme. Kiberenge hiki ni kwa ajili ya wachimbaji wa madini, wachimbaji wa kati. Kiberenge hiki kinafanya kazi kuepusha, kupunguza nguvu kazi kubwa ambayo ilikuwa inatumika hapo awali. Wachimbaji wa kati wanapoingia chini ya migodi huwa wanahitajika kuwa na watu wengi wa kufanya kazi chini ya migodi kwa ajili ya kuweza kutoa material aliyopo kule kuja juu kwa ajili ya kufanya process nyingine ya kupata dhahabu. Lakini kiberenge hiki kinaenda kufungwa chini ya mgodi, kinaenda kurahisisha ubebaji wa material inayopatikana kule. Kiberenge hiki kikifungwa kule chini, kazi yake inakuwa ni kubeba bucket ambayo inabeba material, kuileta katika mdomo wa kutolea material kwenda juu, na baada ya hapo material ile ikishamwagwa, ile bucket inarudi chini na kwenda tena mwishoni kwa ajili ya kupakiwa material nyingine.
Huu mtambo unaoonekana hapa ni ndio research inayoifanyia na ni kwa kitaalamu tunaita ni planter inayovutwa na ng'ombe au power tiller operated seed planter. Kwa hiyo hii ni planter ambayo inafanya kazi baada ya shamba kuwa limelimwa vizuri na limepigwa halo vizuri. Sasa unapitisha hii plant yako kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo hii plant inayofanya kazi inafanya kazi sehemu kubwa tatu. Cha kwanza inatengeneza mfereji yenyewe, alafu cha pili mbegu, kuna component ambayo inadondosha mbegu, na tatu ile mbegu inafukiwa yenyewe. Kwa hiyo unakuta ni teknolojia rahisi kwa wakulima wadogo na wakati. Kwa hiyo ukiangalia kwenye teknolojia, ukitoka ipo katikati ya ng'ombe na trekta kubwa, yenyewe inakuwa ni intermediate technology. Kwa hiyo tumesema kwa sababu wakulima wengi wana mashamba kuanzia eka 2 mpaka 5, hii unakuta kwao inawafaa zaidi kwa sababu gharama zake ni ndogo, hata utengenezaji wake nao ni rahisi.
Kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu tumekuja na teknolojia rahisi ya kuweza kuhifadhi vitunguu. Teknolojia hii lengo lake ni kuweza kumsaidia mkulima mdogo na wafanyabiashara wa vitunguu kuweza kupunguza uharibifu unaotokana na upotevu wa vitunguu baada ya kuvivuna kutoka shambani. Teknolojia yetu hii tumekuja nayo ina uwezo mkubwa wa kupambana na vile vihatarishi vikubwa vinavyopelekea vitunguu kuharibika ambavyo ni joto pamoja na unyevu. Kupitia teknolojia hii mkulima atapata faida kubwa. Mojawapo ni kuongeza tija ya kilimo chake. Atapunguza upotevu ambao unatokana na upotevu wa vitunguu, kwa sababu hii ni zao ambalo toka mavuno halina muda mrefu wa kukaa kama vitunguu vitakuwa havijaandaliwa vizuri. Lakini pili, inamuongezea nguvu ya soko mkulima, tunaita bargaining power. Kupitia teknolojia hii mkulima hatalazimika kuuza vitunguu vyake vile kwa bei ile ya ulanguzi iliyoko sasa hivi shambani, ambapo wanakuja wakulima wanawaambia navuna shamba lako, gunia nakupa 40,000 na huna ujanja kwa sababu vinaharibika na lazima uuze. Kwa atakuwa
Jitihada za ubunifu nazo zikachukua nafasi yake, huku wadhibiti ubora wakijinasibu na huduma zao.
Sisi katika idara yetu tunajihusisha na kuangalia ubora wa chuo chetu, na tunaangalia ubora katika kufanya ufuatiliaji wa mambo mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa tunafanya ufuatiliaji katika ujifunzaji na ufundishaji, yaani monitoring of teaching and learning. Na hii tunaifanya vipi? Tunaifanya kwa kuangalia kama walimu na wanafunzi wanaingia madarasani kama inavyotakiwa. Kwa kufanya hivyo, tunadhibiti ubora na kuona kwamba chuo chetu kinakuwa kinafundisha vizuri na kwenye utaratibu ambao umejiwekea.
Batiki ina namna mbili za kutengeneza. Namna ya kwanza wanasema ni njia ya mshumaa, na namna ya pili wanasema ni njia ya kufunga. Niseme haraka sana namna ya mshumaa inafanyika nini. Cha kwanza, unatakiwa uwe na wazo kichwani mwako kwamba unataka batiki yako iwe na urembo au maua au maumbo ya namna gani. Ukishakuwa tayari una wazo lako, unalihamisha wazo hilo kwenda kwenye kitu kama sponge. Unaiona sponge kama hii imetengenezwa, ina umbo ambalo umbo hili sasa ndio litakalotumika Kwenda kutengeneza michoro katika batiki yetu. Kwa baada ya kuwa umemaliza umbo hili, unachovya sponji yako hii kwenye mshumaa ulioyeyuka ambao ni wa moto kabisa. Kwa ukishamaliza kuchovya, unakuja sasa unabandika unakuja unabandika sehemu kwa mtindo au mtiririko au muundo ambao wewe unataka ukae. Ina maana kuna sehemu zitakuwa zina mshumaa na sehemu zingine hazina mshumaa. Mshumaa unawahi sana kuganda. Kwa mshumaa ukishaganda, baada ya dakika labda moja tu au sekunde kadhaa, ukizamisha kitambaa chako hiki kwenye rangi, kama kwenye ndoo ina rangi, ina maana sehemu zenye mshumaa hazitachukua rangi na sehemu zisizo na mshumaa zitachukua rangi. Kwa baada ya kama dakika 20, rangi ikishashika vizuri kwenye nguo yako au kitambaa chako, unakiweka tena kwenye maji ya moto. Ukiweka kwenye maji ya moto, mshumaa unayeyuka. Kwa hiyo ina maana mshumaa utatoka, patabakia sehemu ambazo zina urembo, sehemu zilizokuwa na mshumaa zinabakia na urembo na sehemu ambazo hazikuwa na mshumaa zinabakia kuwa na rangi. Kwa hiyo unapata maumbile ya aina mbalimbali.
Yenu nina bidhaa hizi ambazo zinaitwa vidhibiti ama kwa lugha nyingine inhibitor, ambavyo hivi vina uwezo wa kuzuia kitu fulani ambacho kinaweza kuleta madhara kisitokee. Sasa katika vidhibiti hivi vimelengwa kabisa kwa ajili ya kutumika katika viwanda vya mafuta na gesi, namaanisha gesi asilia ambayo inachimbwa Mtwara na Lindi. Hivi ambavyo vimetokana na maganda ya miwa, hizi ni nyuzi nyuzi za madafu ya nazi, lakini hizi ni gundi gundi za kwenye miti, zina uwezo wa kufanya kazi vizuri mpaka 1% na ni salama kwa mazingira.
Hapa Sabasaba tumekuja na bidhaa tofauti tofauti. Kuna bidhaa za shanga, kuna bidhaa za vitenge na bidhaa zingine ni kama picha za kuchora, tuna mikoba na kofia. Yeah. Kwa hiyo ndio bidhaa ambazo tumekuja nazo.
Maonyesho haya ya Sabasaba nimekuja na product mbalimbali ambazo zinatokana na uchafu kwa maana ya marine waste na plant waste. Kwa mfano tukianza hapa tuna marine waste ya kwanza ambayo ni hii hapa. Hizi ni crab shells, ni kaa wakishakula kaa, hizi shells wanazitupa kama uchafu. Lakini sisi ndani ya maabara yetu tumeweza kuprocess hizi kaa kutengeneza jeli. Unayoiona hapa, hii ni jeli. Jeli hii hapa, hii jeli tumeweza kuprocess kutoka kwenye hayo magamba ya kaa na kutoka kwenye jeli tumeweza kutengeneza fiber ambazo unaziona hapa. Hizi ni fiber zimeweza kuzalishwa kutoka kwenye hii jeli, na hizi jeli zinaweza zikatumika kwa ajili ya matumizi, kwa mfano textile application au sachets kama unaweza kuona kwenye poster yangu pale, unaweza kutengeneza sachets.
Katika kipindi chote cha maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba, banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam limekuwa likitembelewa na wageni mbalimbali, na mmojawapo ni Katibu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara, na hapa anatambua nafasi ya wasomi katika uwekezaji.
Wao katika maonyesho haya sisi kwetu tunaona ni chachu kubwa. Watu wanataka kujifunza mambo ya biashara, wataalamu wa biashara wako katika vyuo vikuu. Watu wanataka kujua faida za biashara katika nchi. Wataalamu wa uchumi wako vyuo vikuu. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu, lakini vyuo vikuu vina uvumbuzi, wanatengeneza mashine, wanafanya tafiti. Kwa hiyo tunataka tafiti zile tuzitafsiri kwa vitendo. Kwa hiyo vyuo vikuu lazima vichukue nafasi yake katika uchumi, katika jamii. They should be the leader katika kila eneo. Sio tuambia nyinyi tu academic na nyinyi mnalala. Kwani aliyevumbua internet ni nani? Si maprofesa wa physics. Kwa lazima wawe proud na vitu wanavyovifanya.
Profesa Benedetta Kilian ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia utafiti. Naye ni miongoni mwa waliotembelea katika banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba.
Kina mchango mkubwa sana. Kwanza kabisa tuna mchango wa kuzalisha science ambayo inapelekea kuzalisha vifaa mbalimbali. Kwa mfano utaona katika maonyesho haya ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu tumejikita kuleta ile miradi ambayo tayari na matokeo chanya ya moja kwa moja kwa jamii. Kwa mfano kuna miradi inayohusu kuboresha matumizi ya mfumo wa umeme wa TANESCO, na pale inatumika science ambayo inajulikana kama artificial intelligence ili kutatua matatizo hayo. Kwa hivyo, lakini kwa namna nyingine pia tunafundisha vijana wetu masomo mbalimbali yakiwepo ya ujasiriamali, tunawapeleka kwenye field wanajifunza, na baadhi yao wengine wako hapa kuonyesha products zao, huwa wanashindana jinsi gani wanaweza wakazichukua wakazipeleka sokoni.
Na sisi tuna kituo atamizi ambapo tunawaweka vijana wetu kuwatayarisha ili waweze kwenda kuwa shindani katika soko la ajira.
Taasisi nyingi zilizopo chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mfano DUCE na MUCE hazikutaka kuwa nyuma kuonesha walichokuja nacho katika maonyesho haya ya 46 ya kimataifa Sabasaba, na huku baadhi ya taasisi nyingine nazo zikiwemo.
Tumekuja kuonesha programu mbalimbali. Tuna programu za awali ambazo kimsingi ziko 6, lakini programu mpya kabisa ni moja ambayo inahusiana na risk management. Lakini pia tuna shahada za uzamili ambazo ziko 9, lakini mpya kabisa inaitwa Master of Science in Industrial Chemistry. Zaidi ya programu hizo, lakini tuna majarida mbalimbali ya kitaaluma yanayohusiana na programu hizo, lakini pia tuna majarida mbalimbali yanayohusiana na habari. Chuo lazima kinatoa taarifa mbalimbali za miaka tofauti, lakini katika mwaka 2021 na 2022 tuna majarida tayari ambayo yako tayari kuelezea shughuli zetu za DUCE.
Kwenye maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu tumekuja na vitu mbalimbali, ukiacha miradi ya utafiti ambayo imeshaonyeshwa na wenzangu kule chini ambao tunatengeneza biogas. Pia tumekuja na programs mbalimbali ambazo tumekuja kuzitangaza kwa wanafunzi tarajiwa ambao watajiunga mwaka huu wa masomo. Shahada za awali tumeanzisha programu yetu mpya kwa sasa hivi ambayo ni tunaita Master of tunaita Bachelor of Science in Chemistry, na kwenye shahada ya uzamili au postgraduate degree programs tuna programs mbalimbali kwenye masomo ya sayansi na kwenye masomo ya arts pia.
Katika maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba tumekuja na huduma mbalimbali. Tuna huduma ambazo tunatoa kwenye meza yetu, na sisi tunaunga mkono kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu inayokwenda kwa jina la Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Leo tuna huduma hapa, tunatoa kwanza ushauri wa afya kwa maana ya kwamba tunazungumzia magonjwa mbalimbali ambayo yanamwathiri binadamu, tunapokea maswali na tunayajibu, lakini pia tunatoa huduma ya upimaji wa uzito pamoja na urefu. Kama unavyoona hapa kuna mzani huu, na tunakueleza kwa kutumia chati hii kwamba wewe upo kwenye kundi gani. Chati hii inaonyesha kitu kinaitwa body mass index, ambao ni uwiano kati ya uzito wako na urefu wako. Tunasema kwamba afya ni ya mtu mmoja mmoja, hakuna afya ya watu wote. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na afya yake.
Katika kutimiza azma ya serikali ya mwaka huu ya kufanya Tanzania iwe mahali sahihi pa uwekezaji, ilionelea kwamba Shule Kuu ya Biashara ije Sabasaba kwa ajili ya kutoa ushauri wa biashara na ujasiriamali. Kwa Sabasaba hii, katika kipengele cha ushauri wa biashara na ujasiriamali, tunatoa huduma ya kutathmini fursa zinazopatikana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa upande wa ndani ya nchi, akija mtu hapa kwenye banda letu ataweza kutambua, je, fursa zilizoko Tanzania ni zipi? Ni viashiria gani tunavitumia kutambua hii ni fursa na hii sio fursa. Na katika fursa hiyo tunaweza kutathmini swala la masoko, masoko yako wapi? Na katika swala la masoko pia tunaangalia aina ya wateja, aina ya washindani na namna bora ya kuweza kumudu na kusimamisha ile biashara husika kutoka kwenye fursa na kuwa kwenye biashara ambayo ni halisi.
Tupo kwenye maadhimisho ya 46 ya Sabasaba mwaka huu, tumekuja kutoa huduma zetu za maktaba ambazo zinapatikana ndani ya maktaba. Na ndani ya maktaba kuna huduma katika nyanja tofauti tofauti. Tunatoa huduma za kila aina kwa wanafunzi wetu na tunahudumia wanafunzi wa aina zote. Units zote wanafunzi wanatakiwa kufika katika idara ya maktaba kuweza kujipatia materials ambazo zinapatikana ndani ya maktaba. Na kikubwa zaidi ambacho mimi nakifanya hapa nikikutana na wanafunzi wa sasa ambao wanakuja kujiunga, nawapa ushauri mkubwa sana kwamba watakapoingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wajitahidi kutumia maktaba inavyotakiwa, kwa sababu maktaba ndio sehemu pekee ambayo wataweza kupata resources zote. Na wakumbusha kwamba walimu wanawapa asilimia kidogo sana, asilimia kubwa wanaelekezwa kutafuta wao wenyewe. Kwa hiyo na sehemu ya kupata material sio sehemu nyingine zaidi ya maktaba. Kwa hiyo nawahimiza wanafunzi hata wakija na wazazi wao, nawahimiza kwamba wahimize watoto wao watumie maktaba kama inavyotakiwa effectively, ili waweze kupata kile ambacho wanakihitaji.
Katika maonyesho ya Sabasaba ya 46 kimsingi kuuza programu zetu, lakini zaidi Kutoa maelekezo na miongozo ya msingi kwa wale wote ambao wangependa kujiunga na masomo hayo, ni namna gani ya kujiunga, lakini na mambo mengine ambayo yanaweza kuwa yanawasumbua ama wanataka kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na programu hizi. Lakini kubwa zaidi ambalo tunataka mjue ni kwamba dirisha la kuomba kujiunga na hizo program liko wazi kwa sasa kwa intake ya mwezi wa 10 na litaendelea kuwa wazi mpaka mwezi Septemba. Kwa hiyo karibuni sana mjiunge, lakini mpate na taarifa nyingine ambazo zitawasaidia katika masomo yenu ya juu.
Tuko hapa kwa ajili ya kutoa miongozo na kuwaelezea hasa hasa wanafunzi wanaotaka kujiunga kwa ajili ya hizo programu zetu, especially kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi wametoka kumaliza form 6 na wanatarajia kujiunga na vyuo. Kwa hiyo tuko hapa kuwaongoza ni degree gani tunazotoa na jinsi gani ambazo wanaweza wakafanya au process gani wanaweza wakazifata ili waweze wakajiunga.
Ushiriki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba yanaendelea kutoa tafsiri kuwa kwenye kila jambo linalohusiana na maendeleo ya taifa, taasisi za elimu zinatakiwa kupewa kipaumbele kutoa wataalamu ambao wataongeza thamani katika mipango ya maendeleo ya taifa.
Sisi tumekuja na utafiti wa kutumia robot, mashine ya robot. Robot ni mashine ambayo ina uwezo wa kufanya kazi zile ambazo anazifanya mwanadamu, lakini ina uwezo wa kuifanya hizo kazi kwa haraka, lakini kwa ufanisi. Na hii robot tunayoizungumzia ni robot ya baharini. Kwa hiyo inafanya kazi za bahari, huhitaji kuweka nahodha ndani yake, ina uwezo wa kujiendesha yenyewe.
Kazi yetu kubwa sisi ni kubuni miradi mbalimbali kutoka kwa wanafunzi, walimu na watu wa nje, halafu tunaitengeneza kwenye vifaa. Kwa kifaa chetu kinaitwa, ni kifaa cha kusaidia watu wenye matatizo ya upumuaji ambacho tulikifikiria wakati wa tulipopata shida za corona COVID-19. Shida ilitokea kwamba hivi vifaa vilikuwa vichache kwenye hospitali, na kwa hiyo watu wengine wakaishia kutoweza ku afford, na ni bei ghali, kwa hiyo mtu hawezi kuwa nacho nyumbani, lazima awepo hospitali. Kwa kifaa hichi tofauti na vifaa vingine vya hospitali ni kwamba cha kwetu ni bei rahisi kidogo. Tumekitengeneza kwa jumla ya milioni 12, na wakati vifaa vingine vya hospitali ni milioni 25, kwa hiyo ni nusu ya bei.
Hapa kwenye Sabasaba tumekuja na mfumo ambao unasaidia kuona status ya matransformer kwa TANESCO wakiwa ofisini. So mfumo huu tumeshaujaribu na unafanya kazi vizuri na tumesha present mbele ya management ya TANESCO, wamekubali na wametupa some inputs, tunaendelea kufanyia kazi kuboresha, na baadaye tutakuja kuinstall kwenye system za TANESCO.
Maonyesho haya 46 ya biashara, tumekuja na saruji mpya ya aina yake kwa ajili ya ujenzi na shughuli nyingine za kiinjinia. Saruji hii inaitwa CKD Jenga Cement ambayo imetengenezwa kutumia mabaki ya mimea pamoja na mabaki ya miamba mbalimbali, na simenti hii ina sifa kemkemu ambazo ukitaja chache tu. Ya kwanza ni kwamba inatengenezwa pasipo kuharibu mazingira, ni simenti rafiki wa mazingira. Na pili, simenti hii ina sifa moja vile kubwa ya kuhimili matatizo au madhara dhidi ya chumvi, fangasi na asidi.
Katika maonyesho haya ya 46 yamefanyika kwa siku 15 na kufungwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo shughuli hiyo imesindikizwa na utoaji wa tuzo kwa taasisi ambazo zimefanya vizuri kwenye vipengele mbalimbali, huku tukishuhudia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikishika nafasi ya tatu katika tuzo ya elimu, utafiti na ujuzi wa maendeleo, ambapo nafasi ya pili ikienda kwa Chuo Kikuu Mzumbe, huku Chuo cha Uhasibu Arusha kikiibuka nafasi ya kwanza. Hivyo basi, Kwa matokeo haya yamefanya naibu makamu mkuu wa chuo utawala Profesa David Mfinanga kutoa mtazamo wake.
Ushindi wa tatu tumeupokea vizuri tu. Mwaka jana tulikuwa wa kwanza kwenye vyuo vikuu na vyuo vya utafiti, mwaka huu tumekuwa watatu. Tumepokea vizuri na kama unavyoona nilikuwa na Vice Chancellor wa Mzumbe. Mzumbe amekuwa wawili, Institute of Accountants Arusha amekuwa wa kwanza. Kwa hiyo nilienda kuangalia banda lao Mzumbe. Nikamwambia VC twende kanionyeshe nyie mmeshinda kwa nini. Nimeenda nimeangalia pale, nimejifunza vitu. Nimetoka nimeenda Institute of Accountants Arusha, nimeangalia pale, wao sio banda, wako kwenye banda la wizara wanakakona tu kadogo. Nimeangalia pale lakini pia bado nina maswali kuhusu vigezo. Lakini ushindi ni ushindi. Kwa hiyo kuna vitu vingine tumeongea na mkurugenzi hapa kwamba labda hivi tuvifanyie kazi, lakini pia bado swala la vigezo tulifuatilie kwamba ni vigezo gani wanatumia, kwa sababu mimi nikiangalia hapa tumefanya vitu vikubwa sana, lakini labda inawezekana vigezo viko kwenye vitu vingine pia ambavyo labda sisi hatukuviangalia. Kwa kweli hapo bado nina maswali mengi, ila tunaupokea vizuri kwa sababu ushindi wa tatu pia tumejitahidi. Kuna vyuo vingi, kuna ardhi kuwasikia, kuna MUHAS imepita pale banda lao zuri, kuna SUA banda lao zuri sana tu, lakini hawakutokea hata watatu. Kwa hiyo tumepokea positive tu na tutafanyia kazi ushindi wenyewe.
Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa makala haya ambayo imeangalia ushiriki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.